Kitisho kwao wakilalamikia tume ya huduma kwa walimu nchini TSC kwa kupuuza maslahi yao. Katibu wa chama cha walimu KNUT tawi la Turkana Peter Ewat amesema kuwa walimu wanapokea huduma duni za matibabu kila wanapofika kwenye vituo vya afya kupokea matibabu chini ya mfumo wa SHA. Aidha, mazingira wanaofanyia kazi walimu yametajwa kuwa magumu na hatari kwa usalama wao. Walimu hao sasa wameitaka TSC pia kuharakisha mchakato wa kuwapandisha vyeo walimu humu nchini.
Teachers had a lot of problems on approvals, delayed approvals. At times they stay in the hospital for long, awaiting to get the services, which was not going well with us. And this was caused by the poor or delayed payments to the facilities that are offering medical services to our teachers.
We have some areas that have been affected by insecurity and want to wish the government to speed up the reconstruction of the schools that were attacked or destroyed by bandits. A school like Nakuse, school like Lokwar, which the government has already promised to reconstruct.